Allan Okello alikuwa anahitaji upepo kuingia kwenye mfumo, wamemkosea sana. Ndugu yangu Scope Boy, sisi Simba tunahusika sana kumjenga Allan Okello kwa sababu tulipaswa kipindi kile Allan Okello hajawaka tumsifie na sio kumkosoa, kwa sababu ukimkosoa Yanga wanajicho, Yanga wanasikia, umeelewa? Wamekaa chini na sabu ya Allan Okello wakaangalia shida nini, wakagundua tu ni pressure za nje ya uwanja, wakamtafutia mtu wa saikolojia, Engineer Hersi akakaa naye chini akamtengeneza vizuri, bwana mdogo amewaka. Wallahi na hapa huyu ni MVP wa msimu ujao. Kama angeanza dirisha kubwa la usajili, raundi ya kwanza angekuwa Star Boy Allan Okello, angekuwa MVP, angekuwa top scorer, angekuwa mchezaji bora, angekuwa kiungo bora, angekuwa yani, I don't know nimtolee sifa gani, lakini kwangu mimi ni bahati sana ligi ya NBC kuwa na mchezaji kama Star Boy Allan Okello. Na niwaombe pia hizi mechi timu za Ulaya zisimuone. Huyu ndio mchezaji magoli anayofunga anastahili kwenda kugombania tuzo. Mimi nakwambia haya magoli ya Okello ndio anastahili ya kupigiwa kura kwenda kugombea tuzo. Na wale wanaotoa tuzo za FIFA wakiona haya magoli ya Starboy Allan Okello wanampa tuzo, kwa sababu ni aina ya goli ambayo mchezaji anapambana, mchezaji anafungua vyumba, anachagua engo, sio ya magoli ya chama ya bahati nasibu. Tunaanza kushawishiana, oh bana, nisaidieni kuweka Insta story, nisaidieni sijui FIFA walione. Hakuna vitu kama hivyo. Goli la Starboy Allan Okello linaonekana duniani.
Magoli 5, asisti 7 kwenye NBC Premier League ni tosha kwamba anafaa kwenye tuzo ya MVP.
Kabisa, kwa sababu kutokana na muda aliosajiliwa na kiwango anachokionyesha, kiukweli matokeo aliyoyaleta Young Africans ni makubwa sana. Na Starboy Allan Okello kadri siku zinavyoenda anazidi kuwa mtamu. Naelewa kwa nini Young Africans wamefukuza kocha, kwa sababu unaona kikosi anachokipanga Starboy Allan Okello anacheza katikati. Kipindi yuko Pedro, Allan Okello kwa anacheza pembeni, lakini unamuona kabisa Umorini pembeni anacheza Okwasi, yani beki winga, afu Starboy anaingia kati anaenda kufunga. Kiukweli tutamuimba sana.
Unadhani kufukuza kwa kocha kumefanya leo Young Africans ibadilike kwa kiasi kupata magoli mengi au ni dhaifu?
Of course, of course, of course. Unajua Yanga timu wanayo. Kwa nini timu inayoshuka daraja ifungwe goli moja? Umeelewa?
Lakini mpira
Yanga hamna mpira udundi kwenye maji. Wakaja wakagundua shida ni huyu kocha. Unajua yule kocha mchezaji alikuwa anafanya vizuri anamfanyia sabu. Kama mjafuatilia. Mchezaji anayewaka kwenye mechi kocha anamtoa. Yanga wakajiuliza kwa nini? Kufuatilia nje za uwanja ndio kuna sababu nyingi zinasababisha Pedro afanye zile sabu kwa kiwango cha kocha. Pedro asije kuwa anaongoza ligi kwa alama 5. Wakaja wagundua kuna sababu za nje ya uwanja zinapelekea Pedro kufanya zile sabu, wakamfanyia sabu yeye, wakamtoa, wakamwachia technical director Mourinho. Mimi napenda kumuita Mourinho, anafanya mabalaa. Coastal Union huwezi kulinganisha quality yake na KMC. Inakuwaje Coastal anakufa goli 3 afu KMC amefungwa goli 1? Kuna sababu za nje ya uwanja ndio hizo, wamezifanyia solution, wakagundua ni kocha wakamfukuza.
Yanga inaendelea kuwa timu ambayo haijafungwa mchezo wote kwenye NBC Premier League mpaka hivi sasa.
Msimu huu Yanga anachukua kombe na unbeaten ya kupoteza mchezo. Unbeaten ya kupoteza. Swala la kufungwa 2-1, 1-1 ni kitu cha kawaida, lakini unbeaten ya kufungwa msimu huu Yanga anamaliza kabisa, anatoa ubingwa na unbeaten, kwa sababu sijaona timu ya kuja kumzuia hapa KMC. Mimi mwanzoni nilikuwa naonea huruma kwamba kwa nini Yanga kila mechi wanaanza, lakini ratiba sasa hivi naona Yanga wanaenjoy kwa sababu Simba tumekuja. Ina maana Yanga anacheza alafu Simba tunacheza kesho. Alafu hadi kuja mechi ya Yanga mvua imenyesha. Kwa kama mvua imenyesha maji yashaondoa yale mabalaa mabalaa. Yanga anakuja anawaka anatia chuma zake. Mimi nachowashauri bodi ya ligi na TFF wampe Yanga kombe lake.
Mbona mapema hivi?
Hizi dharau ndio hatuzitaki. Kuna watu watakuja kupigwa goli 7. Huyu Coastal Union ni miongoni mwa timu bora Tanzania. Kala gongo 3-0. Diarra anaendelea kuwa kinara wa clean sheet.
Msimu huu tuzo ya kugombania golikipa bora kwa Diarra ana deserve.
Diarra agombani na mtu. Diarra agombani na mtu. Diarra anapewa tu tuzo yake. Mimi nadhani this time tuzo ya Diarra iko ndani. Ni swala tu la muda, wanamalizia wampe Diarra. Kiukweli ni golikipa kiongozi, ukiwa naye unaye beki, unaye kocha uwanjani, unaye golikipa. Kwa hiyo wakimnyima tuzo msimu huu na msimu ujao, msimu uliopita, wanakuwa wanamuonea.
Sawa, ukiangalia pia Yanga wanaendelea kukosa mabeki baadhi, lakini rotation ya kikosi chao imekuwa ni siku za kawaida. Maxi Mpia Nzengeli so far performance yake leo ikoje?
Kwanza Maxi Mpia Nzengeli, mimi najiulizaga huyu bwana mdogo kwa nini achoki? Nikaanza kufanya utafiti wangu, kwa nini Max na Duke Abuya hawachoki? Nikagundua wale watu Hawaendi kitambaa cheupe. Wakuti wao watafute wachezaji kitambaa waoni wale pale kabla ya mechi kuanza. Nisikilize, wale wachezaji mfuatilie Maxi Mpia Nzengeli kabla ya mechi kuanza, utamwona anapiga magoti, anasali, anamwomba Mungu wake. Akifunga goli anapiga goti, anamshukuru Mungu wake. Kwa maana ni aina ya wachezaji wenye imani, huwakuti kitambaa cheupe wala klabu wakiruka na kuvuta shisha, wanajitunza. Mpira unahitaji stamina, unahitaji ujitunze. Goli moja la nje ya uwanja, uwanjani ni magoli 20. Sasa ukipiga goli mbili una goli ngapi hapo uwanjani? Unachoka. Kwa wale wachezaji wanajitunza vizuri, wanakaa Victown, wanapewa lishe bora. Mpira unahitaji lishe guys. Unaweza kushangaa Simba mchezaji lishe dogo.